Neymar Jr da Silva Santos, Neymar Jr. Natamani jana ingekuwa leo, lakini haiwezekani kabisa. Umebadilika kabisa. Ukiwa ndani ya kiwanja unaweza kucheza winga zote mbili, mshambuliaji kivuli na hata kiungo mshambuliaji, tena kwa uwezo mkubwa, ila bado unaishi tu kwenye nadharia kuwa watu wengi wenye vipaji ni ma don't care, yani hawajali kabisa. Nimewahi kusema kuwa mwisho wa siku lazima tushinde, kama si hivyo basi huo sio mwisho kabisa. Ila kwa Neymar Jr naona mwisho umefika na hatujashinda kabisa. It is so sad, ni vibaya kabisa. Mwaka 2015 ilipigwa picha moja bora kabisa kati ya Ronaldo na Messi. Basi mshindi wa tatu wa Ballon d'Or alikuwa ni Neymar Jr. Nilijiapizia kuwa misimu mbele Neymar Jr atakuwa star mkubwa duniani, ila wapi. Anyway, usimtegemee sana binadamu, maana hachelewi kubadilika kabisa. Inawezekana isiyo mwisho sana, ila ni ngumu jiwe kubadilika kuwa mkate, tena ni ngumu sana nyoka kubadilika kuwa samaki. Zile zama za Neymar naona zinafika tamati. Kiko wapi sasa? It is so sad, ni vibaya kabisa. Anyway, Bisho Neymar Jr ana makombe 34 mpaka sasa, ikiwa UEFA Champions League mwaka 2015 na Olimpiki mwaka 2016 akiwa na timu ya taifa ya Brazil. Najua siwezi kuandika nikamaliza na siwezi kusimulia nikamaliza, ila jiwe la dhahabu limegeuka jiwe gumu lisilo na maana kabisa. Muchas gracias mi hermano Neymar Jr. Natamani jana ingekuwa leo, lakini ndiyo hivyo kabisa, haiwezekani kabisa. Asante kwa kila kitu na kila nyakati Neymar Jr. Mes permiendo obrigado, obrigado Neymar da Silva Santos, Neymar Jr da Silva Santos. Natamani jana ingekuwa leo. Kwenye maisha kuna wakati nyakati zinakufanya useme afadhali ya jana, kwa sababu kila kukicha ni tabu kubwa sana, tena mateso yasiyomithirika kabisa. Jana haiwezi kurejelea. Oh, samahani sana wazee wangu, nimekuja hapa bila kuwasalimu. Msijesema alianza miguu badala ya kichwa, huyu wazee ana laana kabisa. Na wasalimu ndugu zangu, bila shaka mko buheri wa afya kabisa. Kama si hivyo, Mungu akujalieni sana. Nimekuja leo na jina moja tu, nalo ni kutoka pale kuzimu ya soka, sehemu ambayo kuamka ni soka na kulala ni soka. Brazili wengine wakiita Brazuka, nalo ni moja tu, Neymar Jr da Silva Santos, wengine mnamwita Neymar Jr. Kalenda inasema kuwa mwanandinga huyu amezaliwa mnamo tarehe 5 ya mwezi wa pili ya mwaka 1992. Kwa sasa ana miaka 32 pale Mogi das Cruzes nchini Brazil. Si huwa mnaona vitu vyake, anajua tena sana. Safari yake ya soka ilianza pale kwenye klabu ya Santos FC ya vijana ambako alidumu kuanzia 2003 hadi 2009. Ndipo mabalaa ya miguu yake yalipikwa yakaiva haswa. Mwaka 2009 hadi mwaka 2013 akajiunga na Santos ya wakubwa. Huko sasa alikuwa moto wa kuotea mbali mbali sana kabisa, kwani alikuwa anafunga mpaka ndotoni. Akiwa Santos ana mabao yake 107. Maisha ni safari na chanda chema huvikwa pete, si ndio hivyo wahenga wanasema? Basi mwaka 2013 akajiunga na FC Barcelona ile ya moto sana, na kijana akawa moto wa kuotea mbali. Kwa uwezo wake wa kazi yake alikuwa murua haswa pale Barcelona, ana mabao zaidi ya 100. Sababu ya kukosa utawala na ufalme, maisha yakahamia pale kwa mabisho Ufaransa kwenye timu ya MSG, nyakati ambazo dunia iliamini isamona Neymar yategemewa, mambo yakawa ndivyo isivyo. Kwa sasa yuko Uarabuni kwa wale wala tende na harua harua kwenye klabu ya Al Hilal ya huko Saudia. Mategemeo ya hali ilivyo ni vitu viwili tofauti kila siku, afadhali ya jana. Kaka Neymar Jr umebadilika sana. Kwa sasa muda mwingi unauguza majeraha ambayo umedumu nayo kwa muda mrefu sana. Na kaka Neymar Jr, una changamoto kubwa ya majeraha kwenye mwili wako, ila kwa sasa umeamua kunenepa kabisa, yaani umekuwa mnene hatari kabisa. Pale kwenye timu ya taifa ya Brazil, Neymar Jr amecheza mabao takribani 128 na ndiye mfungaji wa muda wote wa taifa la Brazil akiwa na mabao yake 79. Haijaisha kabisa, haijaisha mpaka iishe, haijaisha, itaendelea mpaka pale itakapotaka kuendelea. Ni mimi Lame Kigahe, coach of Kigahe Online TV. Asante na kwa heri tena.